Ndo Injili. Injili ni habari ambayo ipo inasimama kwa kuongea mabaya ya watu ili watu waache wanayoyatenda. Injili ni kitu ambacho kinasimama kwa kumtangaza Yesu Kristo, watu wamjue Yesu Kristo. Injili ni habari ambayo waweza ukasimama na kuona kitu kibaya kama mwinjilisti na kusema ya kwamba hichi ni kibaya. Hiyo ndo Injili, na ni kitu ambacho kinakamilishwa kwa ujumbe pamoja na mjumbe. Ni maneno ambayo yanakamilishwa na yule anayeyasema kwa jinsi alivyo, kwa jinsi anavyoonekana. Akianza kuwaambia watu waache dhambi, je, yeye anafanana kuacha dhambi au vipi? Ikiwa ni anaitumia kwa njia ya kuimba, mi huko hakunaga wainjilisti wengi, wapo lakini sio wengi wanaofanya injili kwa njia ya nyimbo. Mwingine anakuambia kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Kitu gani kinachosababisha wimbo uwe wa injili? Moja ya mambo yanayosababisha wimbo uwe wa injili sio kwa sababu limetajwa jina la Yesu ndani ya huo wimbo. Kutaja jina la Yesu ndani ya wimbo haijafanya huo wimbo uwe wimbo wa injili. Kuimba maneno ambayo yamo ndani ya Biblia haijafanya wimbo huo kuwa wimbo wa injili. Maandiko yanasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hayo mambo ni yanahusisha anayeimba na maneno anayoyaimba. Je, yamefanana au aza huyu anayeimba anafanana haya maneno yake au ikoje? Njoo kwa Yesu. Mtu mwingine anakuambia kwamba njoo kwa Yesu kuna mabadiliko. Mwingine anakuambia njoo kwa Yesu kuna pesa. Sasa ni huo ni ujumbe wa maneno. Sasa je, yeye ambaye anakuita kwa Yesu anafanana pesa aza yukoje? Njoo kwa Yesu utaokoka.